Ndugu zangu, ndugu wa Tanzania, kama kuna kitu ambacho kinatia kero ni uongo, uongo uliotukuka ambao unasemwa wakati wote. Kila anapofungua mdomo wake Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ni uongo tu, na wale wote wanaopenda kujisugua naye wanapenda kusema uongo ili kumfurahisha, au ameshawaambukiza hayo mapepo ya uongo. Labda niweze kuzungumzia swala ambalo ni kero zaidi ya yote, kwamba Tanzania hakuna corona, kwamba Magufuli ameishinda corona. Huo ni ujinga tu. Ukweli ni huu: corona inasababishwa na virus, na virus ile structure yake inabadilika kulingana na hali mbalimbali, hali za kikemikali za maeneo, hali za joto za maeneo na kadhalika. Ukichukua sampuli ya corona iliyoko katika labda nchi ya South Africa, ukaenda kupima na sampuli ya corona iliyoko California au Florida au maeneo ya kaskazini kabisa ya Amerika au Ulaya, zitakuwa zinatofautiana, na structure yake inavyotofautiana pia zinatofautiana ukali wa jinsi ambavyo inaweza kusababisha majanga ya yale mafua, magonjwa. Na nina ushahidi wa kusema haya, lakini kabla ya kutoa ushahidi, wacha niseme hivi: kusema corona haipo Tanzania ati tu kwa sababu Tanzania John Pombe Magufuli amekataza corona isipimwe ni sana kusema hakuna mafua Tanzania. Ukweli ni kwamba mafua yako Tanzania tangu miaka 1800 na lakini kutokana na hali joto, hali ya hewa na mazingira ya tropic, I mean ya equator, mafua ya Tanzania ni nadra sana kusikia ati yamesababisha watu kufa. Lakini wakati huo huo katika nchi ambazo ni Mediterranean na tropic, ni jambo la kawaida kabisa kusikia watu wanakufa kwa maelfu wakati wa winter kutokana na mafua. Kwanza kabisa ni kwa sababu ya hali ya joto, yaani wakati wa baridi virus hizo zinamutate kuwa katika structure nyingine ambayo inakuwa na madhara makubwa zaidi kwa mwili wa mwanadamu kuliko ilivyo katika maeneo ya equator. Ndivyo hivyo hivyo ilivyo na corona. Corona ambayo iko kwa maeneo ya equator, ukiangalia structure yake lazima itakuwa na tofautiana sana na structure ya corona ambayo iko katika nchi za Mediterranean na tropic. Kwamba hakuna corona Tanzania kwa sababu ati watu wengi hawafi si hoja. Hoja ni kwamba ulitakiwa nchi ambayo inajielewa kutafuta na kushirikiana na wataalam hata waweze kudocument kwamba aina ya trend ya corona iliyoko Tanzania ni aina gani, au iliyoko maeneo ya Tanzania, Kenya na Uganda na kwingineko ni aina gani. Hiyo inaweza kusaidia hata katika future zikimutate na kuwa za hatari, angalau kuna study ya kutosha imewekwa katika maabara na katika utafiti. Nchi yote ambayo inaheshimu science ni nchi inayokuwa imejiandaa kwa majanga au katika mambo mbalimbali ya kukabiliana na changamoto za kijamii katika nchi hiyo. Lakini kuna ambao wanafikiri ni uhodari kupuuza, kuchukua hata fursa kujifunza na kukataa hata misaada kujifunza pandemic ambayo au ugonjwa ambao umezuka duniani. Who knows kwamba mwaka kesho unaweza ukajibadilisha zile structure na trend ikawa ya maumivu ya kuua na kuharibu kwa kiwango kikubwa, hiyo hiyo iliyoko equator. What a lost opportunity kwa sababu ya upumbavu tu.
Na wanapenda kusema uongo. Ulimuona Kabudi kaenda Madagascar, kaenda kuchukua mitishamba, kaja nayo Tanzania eti ni dawa, anakuja kuifanyia majaribio. Tangu lini? Tangu lini protocol ya kuweza kupima madawa, mtu mwingine, nchi nyingine ivumbue madawa kabla hawajajua kama yanafaa kwa binadamu au yanafaa kwa matibabu yaliyokusudiwa, waiuze au wampe mtu mwingine wa nchi nyingine akawajaribie? It doesn't work like that. Suppose it caused people to die, si kutakuwa na lawsuits? Hakuna kitu kama hicho. Yule Kabudi na Magufuli ni wanachukulia na Tanzania ni mazuzu that they think with their testicles. So wanacheza na Tanzania kama vile wanacheza na tennis ball. Eti tumeileta tufanyie majaribio. Yaani kabisa nchi inagundua dawa kwenye maabara yao hawajaweza kuifanyia majaribio, haija approved na mamlaka ya kidunia ya madawa au hata ya kwao wenyewe, basi wanakupa wewe ambaye you don't know nothing about that medicine, ukawatumie watu wako kama guinea pigs wa kuijaribu. Haki ya nani ama kweli? Uongo mwingine ni kwamba waliwashutumu sana, akiwemo Spika Ndugai, wabunge wa Chadema wakiongozwa na kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni ndugu Freeman Mbowe, kwa kuwa kwanza walishinikiza sana kwa wabunge wapimwe na waweze kujua hali halisi ya corona inaenda vipi kabla ya bunge kuendelea na vikao vya bunge. Spika Ndugai kwa sababu anafuata anachoambiwa na Magufuli, kwa sababu hawataki kuwasikiza wapinzani au hata kusikiza mawazo yao, hata wayadiscuss then wayakatae, wakawa dismiss. Lakini wamewadismiss katika mazingira gani? Wamewadismiss katika mazingira ambayo John Pombe Magufuli, rais wa nchi, amekimbia Dar es Salaam ambako kuna corona, ndio ilikuwa nani zero, ground zero, kakimbilia Mwanza kwenda kujianika kwenye mawe kama mjusi 45 days, siku 45. Leo hii anakuja eti yeye ndio hero ameishinda corona. Yaani mtu aliyekimbia kwenye zero, ground zero ambako ndio kuna corona, kakimbilia Mwanza, kaenda kujianika kwenye mawe siku 45, ndio anakuja kusema kwamba yeye ndio hero. Wabunge waliokataa kuingia bungeni wako reasonable kwa sababu kuna wabunge watatu at least ambao walikufa pale pale wakiwa katika vikao vya bunge. Mbunge Gertrude Rwakatare, mbunge Senator Ndassa, kumradhi, na waziri wa mambo ya sheria na katiba Augustino Mahiga. Wote hao walikufa katika mazingira ambayo yalisemekana ni corona. Na hata Ndassa alikutwa akiwa anajifukiza. Sasa katika mazingira kama hayo, it is not unreasonable, sio jambo la kuwa tu mpuuzi kwa wabunge wale kudai kwamba na kuomba kwamba wafanye tathmini, wafanyeje kuhusu corona, na ikiwezekana waletewe vipimo vya kuhakikisha wanapimwa wanapoingia na kutoka bungeni. Ati wanatukanwa kwamba ni wasaliti. Wanatukanwa kwamba ni wasaliti. Wanatukanwa kwamba hawakushiriki katika kupiga vita corona. Lakini aliyekimbia siku 45 hajulikani alipo, watu wanapiga kelele, yuko wapi rais, yuko wapi rais? Amejianika kwenye mawe kama mjusi, anakuja anajiita kwamba yeye ndiye aliyeshinda corona. Na hii si jambo la ajabu, ni tabia yake. Wakati Rais Jakaya Mrisho Kikwete anaondoka madarakani, aliacha hali ya uchumi ikiwa na per capita ya dola 980. 980. Na vile vile Mkapa alitoa per capita ya Tanzania kutoka 150 mpaka kufikia 400.
Ikiwa ni ongezeko la asilimia 194, 194%. Kikwete aliikuza per capita alipoikuta kwenye 150 GDP mpaka 400. Kikwete kwa miaka ambayo alikuwepo akaitoa kwenye 400 mpaka 880, 980, 980. Akaja huyu Magufuli kwa usanii wa aina kila aina, kuchukua mikopo na kuficha habari zake and so on and so forth, akapandisha kwa 100 tu ambayo ni 10% kwa miaka 5. Kikwete amepandisha GDP kwa 96%. Marehemu Mkapa alipandisha GDP ya Tanzania per capita kwa 194%. Magufuli ameipandisha tena kwa usanii mwingi, kukopa na kudanganya hajakopa and so forth, kuficha mikopo aliyokopa na kadhalika. Amepandisha GDP kutoka 980 ambayo alimwachia Kikwete kwenda 1080. Ndio imekuwa ni kelele, ni ukelele. Do you know how much percent ambayo ameipandisha Magufuli? 10%. Marehemu Mkapa aliipandisha kwanza, ali build up kwa sababu kulikuwa hamna hata hiyo system, kutoka 150 akaifikisha 400, 196%. Kikwete kaitoa kwenye 400 mpaka 980, 94% of growth. Magufuli katoa 980 mpaka 1080, miaka 5. Na hata kama angepata miaka 10 akapandisha tena asilimia 10 nyingine ingekuwa ni 200, 10, 20%. Ndio ukelele, ukelele. He don't never give no credit. He don't give any credit to his predecessors. Hatoi credit yoyote kwa aliyemtangulia. Anajiona kwamba yeye ndio kafanya. Wakati Kikwete ameondoka madarakani, alimwachia michoro, aliacha hata mipango ya finance kwa daraja la Ubungo, flyovers. Unamsikia akizungumzia kwamba ni Kikwete aliacha hiyo michoro? Everything was ready to go. Standard gauge, ninazo video chungu mzima, maana nilikuwa nafuatilia sana masuala kama hayo ya nchi. Kikwete alikuwa ameshaacha everything ready to go kwa standard gauge. Unamsikia hata siku moja akimzungumzia Kikwete kwenye standard gauge? Stiegler's Gorge, yote hayo yalikuwa yameandaliwa to the point ya michoro na kila kitu. Yeye amekuja tu na kuanza utekelezaji. Unamsikia akizungumza kwa majengo ya Ikulu ya Dodoma. Kikwete mpaka amepeleka na amezungumza mwenyewe, mlimsikia, mpaka amepeleka na watu kustadi Ikulu ya, nimesahau nchi aliyoitaja, ilivyokaa. Wamefanya kila kitu, michoro and everything. Mmemsikia Magufuli akigive any credit to anybody? Kwa maana walichukua credit wenyewe Kikwete na Mkapa kuelezea walioyafanya. But did you hear this guy, this joker, akimpa mtu yote credit? Hiyo ndiyo tabia ya bwana. Anajikuza, anapenda kujiabudu mwenyewe na anataka wengine wamwabudu. Anadhani kwamba nyota, mwezi na jua vinatakiwa vimzunguke yeye. It is like a buffoon anayedhani ana futi 12, amezika kichwa chake kwenye mawingu huku akielekea kwenye ufukwe wa bahari without seeing where he's going, huku akijipiga miluzi na kujisifu. Magufuli akiwa anazungumza uongo wake, hata shetani anakaa chini anachukua notepad kujifunza. Maana huyu ambaye anapita kila mahali akiimba kwamba wapinzani wakichaguliwa kwenye jimbo hatapeleka pesa, kwa maana nyingine atachukua pesa za kodi za hilo jimbo ataenda kufanyia nayo ataka, for instance kujengea uwanja wa Chato wa ndege, lakini baadaye akija kuomba kura anawalaumu hawa wabunge wa hilo eneo kwamba hawakuleta maendeleo, wakati mmemsikia akisema hatapeleka pesa. Yaani ni kwamba ataiba pesa za kodi zao, kwa sababu those people paid the taxes just like everybody else, lakini wao watu wamelipa kodi kama wengine wowote wale nchi nzima, lakini ati atakataa kuwapelekea hizo pesa za kodi Atakataa kuwapelekea hizo pesa za kodi, alafu siku akija kuomba kura atamlaumu yule mbunge kwamba ati alikuwa ni mbunge wa upinzani ya kuleta maendeleo, na vile vile atalaumu wale wapiga kura, kwa nini hamkumpa mbunge wa CCM ili aje akanipigie magoti nikampa pesa zenu nilizochukua awaletee maendeleo. Vile vile mlisikia akisema, mliona matendo aliyoyafanya ya kuvunja vunja nyumba Ubungo, vunja vunja nyumba Kimara, vunja kabati, vunja saga saga bakuli zao, vitanda, vyungu, akiba za vyakula, vunja historia, kama ni mtu ana picha zake za ndoa, frame za nini za ukutani, vunja vunja kila kitu, saga saga, kisa tu na bila fidia, kisa tu kwa sababu ana hasira nao, sio wapiga kura wake. Kwa nini nasema hivi? Sijamhukumu, ni maneno yake mwenyewe. Akaenda Mwanza, kuna watu waliokuwa wamejenga ndani ya eneo la uwanja wa ndege, akasema hawa msiwabomoleshe. Tena nasema kwa lugha ambayo ametumia, msiwabomoleshe. Tunatakiwa tuwe na human face, yani tunatakiwa tuwaangalie na uso wa binadamu wa huruma, kwa sababu ni wapiga kura wangu. Kwa maana nyingine, wale ambao waliwabomolea kwa unyama, sadism, ukatili, bila kujali kwamba anaharibu maisha yao. Wengine wamekaa pale tangu miaka ya 79. One of my mother I know, she ended up dying tangu miaka ya 79. Watoto wao wanasoma. Imagine mtoto anasoma kama labda ni shule ya Mzimuni au Ubungo au wapi, nyumba yao inasagwa leo. Leo tu wametoka shuleni, kesho nyumba imesagwa, hawana pa kwenda, shule imeharibiwa, maana hawezi kwenda shuleni kama hakai tena pale. Labda ndio wanarudi kijijini kwa babu na bibi. Kama alikuwa mtoto anayefanya vizuri shuleni, hata yale masononeko yanamchanganya, hata akili anashindwa, hata maisha yake ndio ameharibikia pale. That's what this guy did. Kisa tu sio wapiga kura wangu. John Pombe Magufuli, when he speaks, na nimesema haya yote kwa kuona clip aliyokuwa anazungumza eti anawalaumu wananchi kwamba wananchi wakawe wamecheleweshwa maendeleo yao kwa sababu mbunge ni wa Chadema. Mbunge wa Chadema, kwani yeye ndio dead? Yeye ndio mkurugenzi wa maendeleo wa hiyo wilaya? Je, yeye ni mkuu wa wilaya? Je, yeye ndio anayesimamia mfuko au anaye signatory wa mfuko wa maendeleo wa jimbo? Trying to find cheap popularity, dirty politics, siasa za maji taka. The good thing is, it's about time to go.